Ya, ni kweli kwanza nilisema Elia Mpanzu ni mchezaji mzuri. Lakini kabla ya mimi kujibu hilo swali, wewe pia unaweza ukanisaidia. Elia Mpanzu ni mchezaji mbaya?
Ni mchezaji mzuri.
Huyu pia amekubali kwamba Elia Mpanzu ni mchezaji mzuri. Lakini lazima tukiri performance ya Pacome Zouzoua ilikuwa ni superb sana. Amefanya kazi kubwa sana na nimeona kabisa dhahiri shairi tuzo MVP msimu huu itakuwa ina vita.
Nasema?
Dhahiri shairi tuzo MVP msimu huu itakuwa ina vita.
Umetengua kauli yako Dossa.
Ngoja. Sikuwahi kusema kwamba Elia Mpanzu ana deserve kuwa MVP. Na hapa narudia kusema na naliweka wazi. Mmoja ya mchezaji ambaye nilimuona atakuwa MVP wa ligi kuu ni Charles Ahoua. Sijui umeelewa vizuri. Na mwingine nikasema atakuwa ni Pacome Zouzoua. Lakini kipengele changu cha kwanza nikasema Charles Ahoua. Na hii sikusema kwa bahati mbaya. Kwa sababu football ni mchezo wa namba. Inawezekana ikawa Charles Ahoua akakosa ubingwa kwa sababu timu yake imemwangusha. Lakini ndani ya nafsi yake Charles Ahoua ni MVP.
Dossa, tuliangazie hili kwa kifupi tu. Hii inamaanisha ni dhahiri hakuna anayejua kuzichungulia nyavu kama Jean Charles Ahoua ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Hakuna, tulihakikishe hili. Hakuna. Kila mmoja amesalenda ndani ya ligi kuu Tanzania bara.
Charles Ahoua ni top scorer, no doubt. Goal 16. Na hili niliseme au basi? Tuache. Basi.
Ulisema?
Basi. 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 Tuache.